Karibu tena mtazamaji. Na sasa ni afueni kwa aliyekuwa kiongozi wa kundi la chama cha Mungiki Maina Njenga baada ya mahakama kumwachilia huru kufuatia tuhuma za kuwa mwanachama wa kundi hilo lililoharamishwa na kushiriki katika uhalifu wa makundi. Mashtaka hayo yaliyokuwa yamewasilishwa kwenye mahakama ya Nakuru yalitupiliwa mbali kutokana na ukosefu wa ushahidi. Njenga aliachiliwa pamoja na washukiwa wenza 11 huku mahakama ikiagiza warejeshewe fedha walizokuwa wamezitoa kama dhamana pamoja na simu zao za rununu.
This court's ruling is explicit as to the admission by the prosecution of its grounds for termination of the case, that is the account of lack of evidence.
This willy-nilly decision by some officers to charge people and then come and say, sorry, we did not conclude on the investigation, should stop.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo haki tumepata. Tunashukuru mahakama, tunashukuru mawakili wote ambao walifanya hiyo kazi na nyinyi pia, na tunasema Mungu awabariki.